Siri wa lugha ishara ni Sandra Rose. Kisa cha maafa cha watoto wawili na mwingine anayekisiwa kuaga baada ya mwanamke kuavya mimba kimezua gumzo miongoni mwa wananchi katika eneo la Kitale na Kitui. Sababu ya watoto hao kufariki haijulikani, ila polisi wameanzisha uchunguzi kubaini chanzo cha vifo hivyo.
Wakazi wa California mjini Kitui walishikwa na butwaa baada ya kuona kijusi katika eneo taka. Majirani wanadai mama mzazi wa kijusi huyo aliavya mimba, mtoto huyo akiwa miezi 7 tumboni. Inakisiwa kuwa mtoto huyo alitupwa kwenye taka Jumanne usiku.
Wanawake jameni, jameni, kuna kinga, kuna everything. Why carry a kid for 7 months na unatupa? Why?
Nilikuwa napita hapa nikaona mtoto ametupwa kwa takataka. Na hizi vitendo wanatenda hizi vitendo mbaya. Sababu kuna mtu anatafuta mtoto lakini wanazaa watoto wanakuja kutupa kwa takataka hapa. Na si vizuri.
Mjini Kitale, eneo la Kipsonga, kisa cha maafa cha watoto wawili, mmoja mwenye umri wa miaka 2 na mwingine mwenye umri wa miezi 9, kiliwashangaza wengi. Kulingana na mama wa watoto hao anayehudumu katika hoteli moja eneo hilo, aliwaacha wanawe nyumbani na aliporejea usiku aligundua kuwa walikuwa maiti alipojaribu kumnyonyesha mtoto mchanga.
When you can find infant dying the same time. This is a unique case.
Wamama ndio Mungu alituumba kubeba watoto, na kama tumebeba na tumezaa na tumelea wamefika kiwango hiyo, pia sisi wakina mama tunarudi kulia machozi yetu.
Tumengoja Kenya Police wakuje wachukue watoto waende wafanye postmortem, ndio tutajua kifo cha watoto. Kifo cha watoto hakijabainika.
Yeye amelala.
Caroline B, KTN.